Jina langu ni Wallace Augustino, ni mwanafunzi wa chuo cha RIMS ama Rock Institute of Human Life and Management Studies, na nipo hapa kuelezea kuhusu ama kuongelea kuhusu uhariri ama kufanya editing. Ni kitendo cha kuongeza ama kupunguza vitu katika video. Tunapunguza vitu ambavyo hatuvihitaji na kuacha vitu ambavyo tunavihitaji kwa namna moja ama nyingine, ama tunachukua vile vitu tu ambavyo vina ujumbe ili yule ambaye anakwenda kutazama basi aweze kuelewa mtiririko wa habari nzima kutoka kwenye video husika. Kwenye kuedit kuna mambo mengi sana, lakini pia tukielekea kwenye swala la umuhimu wa kufanya editing ama uhariri, kuna umuhimu ni mwingi sana, mambo mengi sana ambayo ni muhimu katika kuedit. Mfano, kwanza tutajua masuala ya sauti kwamba katika kipande fulani ama sehemu fulani sauti haikukaa vizuri, basi tunaweza kufanyia marekebisho, ama sehemu fulani picha haikukaa vizuri, tunafanyia marekebisho. Lakini pia inasaidia kuondoa ikiwa yalitokea maneno yenye utata, ili mradi basi yasije kuleta mkanganyiko katika jamii.
Ndugu mtazamaji, baada ya kuzungumzia video editing, nipo hapa kwa ajili ya kukuonyesha kwa vitendo namna ya kuedit. Tumesema vipo vifaa vingi ambavyo tunatumia katika kuedit. Mimi nitatumia kompyuta. Nitakuja kwenye Adobe Premiere Pro. Baada ya kufungua kompyuta yako, utaenda kwenye software ya Adobe Premiere Pro. Tutaisubiri ifunguke. Baada ya hapo, nitadrag jina langu mpaka kwenye duara ambalo nimeitengenezea. Unaweza ili duara ambalo nimeliweka hapa, unaweza ukaongeza ama ukapunguza. Ndugu mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi changu. Nilikuwa na kuonyesha jinsi ya kuedit na kipindi kimekwisha kukamilika. Ulikuwa nami Louis Boniface. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.